Ndugu zangu wa Tanzania, nimesimama mahali hapa siku ya leo, lengo na madhumuni ni kuweza kuomba kura zenu. Mkinichagua mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waahidi nitahakikisha pale Mnazi Mmoja napanda minazi hadi milioni 50, na hiyo itakuwa ni sehemu pekee ambayo itachangia kwa ajira za vijana, itasaidia vijana kupata kazi, kupata ajira, maana sasa hivi vijana wanahangaika, hawana kazi. Kwenye serikali yangu nitahakikisha pale Mnazi Mmoja napanda minazi ya kutosha. Na siishii hapo, siishii hapo. Jambo jingine nitakalolifanya kwenye uongozi wangu pale Mwenge jijini Dar es Salaam, pale Mwenge nitahakikisha ule Mwenge na utoa, na nikiutoa ule Mwenge na upeleka Mwanza Makoroboi, na upeleka Makoroboi, na pale Makoroboi nitapaita Mwenge, maana watu wa Mwanza wamechoka kila siku kumulikiwa na mwanga hafifu, mwanga mdogo, mwanga ueleweki hivyo, na pale Mwenge pataitwa Makoroboi, na watu wa Mwanza watapata neema ya kuona Mwenge na mji wao utaitwa Mwenge, jina jipya utaitwa Mwenge. Ndugu zangu wa Tanzania, siishii hapo, siishii hapo. Mkinichagua mimi kuwa rais wenu, nitahakikisha wanawake wote ambao wanasumbuka kwenda mwezini, nitahakikisha wanawake wote na wabadilishia safari, na safari yao mpya itakuwa safari ya kwenda juani, maana mwezi haueleweki siku hizi, mara unawaka siku 2, mara siku 3, mara. Ndugu zangu wa Tanzania, mkinichagua mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninawaahidi nitahakikisha machawa wote nawabadilishia jina, nao wataitwa kunguni. Siishii hapo. Kwenye serikali yangu nitahakikisha naileta bahari ya Shamu pale jijini Morogoro, maana ule mji unatudhalilisha duniani, kila sehemu unajulikana mji kasoro bahari. Nami nitahakikisha naileta bahari ya Shamu Morogoro mjini, nayo itaweza kuwa sehemu kuu ya utalii katika nchi yetu, na sisi tutaweza kuongeza kipato kama taifa. Siishii hapo, siishii hapo. Kwenye serikali yangu nitahakikisha sekta ya usafiri na kabidhi kwa wachawi wote wa nchi hii, na hapo itarahisisha katika swala la usafirishaji, maana wachawi wapo vizuri kwenye masuala ya delivery. Mizigo kutoka China, Japani na nchi mbalimbali itasimamiwa na wachawi. Tutakuwa tunaepukana na swala la mafuta, kero mbalimbali kama ajali, nazo tutaweza kuziepusha kwa njia kama hizo. Kinichagua mimi niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waahidi nitahakikisha wao wote na wauza nchini Kongo, na hiyo hela tutakayoipata tutaenda kulipa deni la taifa, maana wao wamekuwa wengi mjini wanazurura, mara wanauza vitumbua, mara wanauza mandazi. Nami kwenye serikali yangu sitoruhusu aina hizo za kazi kwenye hii nchi, nao wao watauzwa huko nchini Kongo. Kama watakiamua kuwa waasi watajua wenyewe, na hiyo hela itaenda kulipa deni la taifa kwenye nchi hii. Ndugu zangu wa Tanzania, siishii hapo. Nikiwa rais nitahakikisha kila mwezi, kila wiki ambayo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ikiwa inacheza, nitakuwa natoa odi tano, odi tano ambazo kila kijana atakuwa anapewa kwa ajili ya kujitengenezea utajiri wake. Na baada ya hiyo mechi kila kijana atakuwa amepata takribani milioni 50 50, na nitakuwa natoa na mitaji bure kwenye serikali yangu, bure, bila makato, bila riba, bila makato ya aina yoyote na bila usumbufu wa aina yoyote. Jamani, chagua chama changu, chagua serikali yangu, niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaahidi, ninawaahidi nitahakikisha ile bahari ya Hindi naibadilisha jina, nayo itaitwa bahari ya Tanzania. Maana tumechoka, tumechoka kutumikishwa katika utumwa, tumechoka kumiliki vitu ambavyo ni vya kigeni. Nami nitaenda kubadilisha jina, ile bahari itaitwa bahari ya Tanzania, maana haiwezekani bahari ya Hindi ikapatikana mkoani Tanga. Siishii hapo. Kwenye serikali yangu nitahakikisha Nitahakikisha swala la mke wa mtu ni sumu nalifuta kwenye nchi yangu, nami nitaenda kutafuta dawa ya mke wa mtu, maana imezoeleka mke wa mtu ni sumu, mke wa mtu ni sumu, na vijana wanauana na vijana wanaangamia. Nami nitahakikisha hiyo dawa naitafuta, nami niweze kuwaokoa vijana ambao wanaangamia kwenye nchi yangu. Siishi hapo, kwenye serikali yangu mimi nitahakikisha maskini wote nawapeleka Marekani, nao maskini wataenda kufanya huko Marekani kazi, wajitafutie utajiri wao wenyewe, na kwenye nchi yetu watabaki matajiri. Hivyo swala la umaskini litakuwa limeisha kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Naomba kura zenu ndugu zangu, naomba mchague jina langu liwe ndilo jina pekee katika awamu hii, na mimi niweze kuwa rais katika nchi hii.
Baadhi ya wapumbavu duniani ni kule kuamini kwamba walivyo wapumbavu wao na wenzi wao ni wapumbavu vile vile kama wao.